Karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu. Leo tunakwenda kuanza series mpya ya kitabu kinaitwa Malezi ya Watoto kilichoandikwa na Ellen G. White, nabii wa Mungu. Na tutakwenda kujifunza mambo mbalimbali ambayo ni wajibu ambao Mungu anatamani tuzingatie kama wazazi wakati tunapofanya malezi ya watoto, na si watoto wetu tu, hata na wale ambao ni wa ndugu zetu na jamaa na marafiki. Karibu sana, na kabla ya kuendelea mbele zaidi tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa series hii mpya, tunashukuru kwa ajili ya kitabu hiki ambacho tunaamini kina mambo mengi yatakayotusaidia tujifunze na kuelewa, na utusaidie Baba kuweza kutafakari vyema na kuelewa wajibu wetu ni upi, na Bwana, kila utakalotuita kutoka katika kitabu hiki kuweza kukiishi kama wazazi, kama walezi, tujalie tuweze kufuata. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Kitabu hiki kimetafsiriwa kutoka kitabu kinachoitwa kwa Kiingereza Child Guidance, ambao ni toleo la mwaka 1954. Na katika utangulizi nitakwenda kusoma nukuu mbili. Katika kitabu hiki tutakwenda kujifunza nyumbani, shule ya kwanza, na masomo mengine ya msingi, kujenga ubora wa Kikristo, majukumu muhimu sana, ujenzi wa tabia na topiki nyingine mbalimbali ambazo zitatusogeza karibu zaidi na Mungu na zitatusaidia katika wajibu wetu ambao Mungu ametuamini na kutukabidhi. Ujumbe kwa msomaji. Nukuu inatoka katika kitabu cha Malezi ya Watoto sura ya 13.1, anasema: umepuuza shughuli za nyumbani, umeshindwa kufanya kazi ambayo ingefanya roho ifae kwa ajili ya kaya ya mbinguni, huwezi kuingia. Malango yanafungwa kwa watoto kwa sababu hawajajifunza kufanya mapenzi ya Mungu, na kwa wazazi kwa sababu wamepuuza wajibu waliowekewa mabegani mwao. Na nukuu nyingine ambayo nitakwenda kuisoma inatoka katika kitabu cha Child Guidance 13.2, inasema: nuru imekuwa ikiangaza kutoka katika neno la Mungu na shuhuda za Roho wake, ili kwamba wasiwepo watakaokosea kuhusiana na wajibu wao. Mungu anawahitaji wazazi kuwalea watoto kumjua yeye na kuheshimu madai yake. Wanapaswa kuwafundisha watoto wao wadogo kama washirika wachanga wa familia ya Bwana, wawe na tabia njema na mwenendo mzuri, ili wafae kung'ara katika makao ya mbinguni. Kwa kupuuza wajibu wao na kuendekeza makosa ya watoto wao, wazazi wanawafungia malango ya jiji la Mungu. Ukweli huu lazima ushinikizwe katika mawazo ya wazazi. Lazima waamke na kushika kazi walioipuuzia kwa muda mrefu. Na tunaona nukuu hizi zinatuasa na kutualika kama wazazi, kama walezi, kuweza kukumbuka wajibu ambao tumealikwa na Mungu kuufanya, tukijua kabisa ya kwamba malezi ya watoto ni ya kuwaongoza kwa ajili ya kufaa kwa ufalme wa mbinguni. Na moja kwa moja tutakwenda kuanza katika sehemu ya kwanza ya kitabu hiki ambayo inaitwa Nyumbani, Shule ya Kwanza. Na katika sehemu hii ya kwanza tutakwenda kuanza na sura ya kwanza pia inayosema umuhimu wa shule ya nyumbani. Elimu huanzia nyumbani. Nyumbani ndipo mahali ambapo elimu ya mtoto inapaswa kuanzia. Hapo ndipo shule yake ya kwanza. Hapa wazazi wakiwa ndio walimu wake, atajifunza masomo yatakayomuongoza maisha yote, masomo ya heshima, utii, kicho, kujitawala. Mivuto ya kielimu ya nyumbani ni uamuzi wenye nguvu kwa wema au kwa ubaya. Kwa kiasi kikubwa ni ya kimya na taratibu, lakini ikielekezwa upande sahihi huwa nguvu inayoenda mbali kwa ukweli na haki. Mtoto asipoelekezwa kwa usahihi hapa, shetani atamuelimisha kupitia mawakala aliyowachagua. Ni ya muhimu kiasi gani basi shule ya nyumbani? Katika sehemu hii tunaona umuhimu ambao tunaelekezwa ya kwamba nyumbani ndipo ambapo mtoto anapata maadili. Nyumbani ndipo mahali ambapo mtoto anapata elimu ya kujua jinsi ya kuishi na kuchangamana na wanadamu wengine. Anajua jinsi ya kuheshimiana na ndugu zake na marafiki walio wakubwa kwake na walio wadogo.
Na hapa tunaambiwa kwamba elimu ambayo tutakwenda kujifunza hapo baadaye kwamba elimu ya kweli ni nini, lakini elimu inapaswa kuanzia nyumbani. Tumetajiwa elimu kadhaa hapa ambazo ni vyema zikaanzia nyumbani, ikiwemo heshima, utii, kicho na kujitawala. Mtoto asiyefundishwa heshima nyumbani ni vigumu sana kuionyesha atakapokuwa nje au hata kuionyesha tu nyumbani. Lakini malezi yote ambayo tunaalikwa kuyafanya na tunaitwa kupewa wajibu, inapaswa sisi wenyewe tuwe tumebadilishwa na kweli hizi tutakazojifunza katika kitabu hiki, na ndipo zitakapoonekana pia na kuakisiwa kwa watoto wale ambao wanakuwa wanatuona na kutusikia na kuona jinsi ambavyo tunaenenda na tunaendana na kuchukuliana na watu wengine wanaotuzunguka. Na tunaendelea kujifunza, anasema hapa misingi inawekwa nyumbani. Majukumu yamewekwa juu ya wazazi wote kutoa maelekezo ya kimwili, kiakili na kiroho. Ni wajibu wako mzazi kumwelekeza mtoto juu ya mwili wake, viungo vyake vinafanya kazi gani, vina mwingiliano gani, vina ushirikiano gani, kimoja kikiumia kipi kinaweza kupata madhara zaidi pia, na namna ya kuutunza mwili na kuuhifadhi na kuutibu ikiwa mtoto ataugua au kupatwa na ajali kadha wa kadha. Kiakili, ni wajibu wa mzazi nyumbani kumlea mtoto wake, kupenda kuikuza akili yake siku kwa siku kwa kujifunza mambo mema na mambo yanayofaa. Lakini kiroho, ni wajibu wa mzazi kumlea mtoto wake kiroho, akimfundisha kumpenda Mungu na kumheshimu na kutoa ibada mbele za Mungu pekee, akimfundisha mtoto wake kujua ya kuwa anapaswa kuishi kana kwamba Mungu anamtazama yeye pekee katika ulimwengu huu. Tunaona ni wajibu kiasi gani ambao unatuzunguka, ijapokuwa wazazi tumeweka kipaumbele kingine dhidi ya malezi ambacho ni kutafuta mali na kutafuta maisha mazuri. Na kitu hiki kinatutafuna. Sisemi kwamba tusitafute mali, tutafute, lakini kipaumbele chetu tunapokuwa tumekabidhiwa watoto wa kuwalea, tujue kabisa tumeaminiwa na tuna wajibu mkuu wa kuweza kuziandaa roho kwa ajili ya wokovu. Lazima liwe kusudi la kila mzazi kumpatia mtoto tabia iliyonyooka na yenye uwiano. Hii si kazi ndogo isiyo na umuhimu mkubwa, kazi inayohitaji fikra na maombi ya bidii ya mzazi kwa uvumilivu na jitihada. Msingi sahihi lazima uwekwe kujenga mfumo imara na madhubuti, na ndipo siku kwa siku kujenga, kupiga msasa, kukamilisha, lazima iendelee. Wakati ambapo tunapotarajia kwamba tutawafundisha watoto wetu na kuwalea katika njia inayopasa, sio kitu cha lisali moja, sio kitu cha wiki moja au mwaka mmoja. Ni jambo la uendelevu na linahitaji uvumilivu. Wakati huo huo utakuwa umemwambia mtoto kwamba hiki na hiki usikitende, usiseme uongo. Dakika kadhaa baadaye anaongea kitu na unajua anakudanganya. Kwa uvumilivu na kwa maombi na kwa upendo unapaswa kumwelekeza kwamba hupaswi kusema uongo. Usiseme uongo wala usimshuhudie jirani yako uongo, kwa kuwa Bwana anachukia jambo hilo na lina madhara haya na haya. Na anaweza akakosea baadaye jioni na akakosea tena kesho na mwezi unaofuata, lakini kwa upendo na kwa maombi unamtia moyo, unamkanya na kumuonya kwa neno la Mungu, kwa upendo, kwa uvumilivu, lakini pia unaomba kwa ajili yake na unaomba pamoja naye. Tunaona ni wajibu kiasi gani, na tunapoendelea kusoma tunaona jinsi gani tunaitwa kuwa na wajibu, na Bwana atusaidie kuweza kuyatimiza yote haya. Waweza kumnyima mtoto kitu chochote isipokuwa haki hii. Haki gani? Wazazi, kumbuka kwamba nyumbani kwako ni shule ya mafunzo, mahali ambapo watoto wako wanapaswa kuandaliwa kwa kaya ya juu. Kaya ya juu ni mbinguni. Wanyime chochote kile isipokuwa elimu ambayo ni lazima waipate katika miaka ya awali ya utoto wao. Usiruhusu neno lolote linalotokana na hasira au chuki. Wafundishe watoto wako kuwa wema na wavumilivu. Wafundishe kuwafikiria wengine. Kwa namna hiyo unawaandaa kwa ajili ya utume wa juu katika mambo ya dini. Na watoto waliolelewa kwa mfumo huu ni mbaraka, mbaraka mkubwa. Hata wewe ndugu mtazamaji unashuhudia unapokutana na watoto ambao walilelewa vizuri katika maisha yao huko na wazazi kwa uaminifu, ni mbaraka, iwe ni kanisani, iwe ni njiani, iwe ni makazini, Kote kote ni mbaraka, lakini tunakatazwa na kuonywa kama wazazi tusije tukawa tunaongea na watoto tukiwa na hasira, tukaachia neno ambalo likadondoka masikioni mwa watoto, neno ambalo ni la chuki. Unaongea neno la chuki, labda una watoto zaidi ya mmoja, unaongea unamsema huyu vibaya zaidi ya huyu, unamchukia, unakiri hata mbele za watoto labda kwa sababu ya hasira. Bwana anatukataza. Lakini tumeaswa pia kuwafundisha watoto kuwa wema, kuwa wavumilivu, lakini pia kuwafikiria wengine, kutokuwa na ubinafsi. Ubinafsi wanadamu kwa sababu ya madhara ya dhambi tunao kwa asili, tunakuwa nao tunapokuwa wadogo, lakini mzazi una wajibu wa kumfundisha mtoto wako kwamba hapaswi kujifikiria yeye pekee bila kuwafikiria na kuwajali wengine. Mtoto atafikiri chakula kizuri ni chake peke yake, nguo nzuri zote ni zake peke yake, kitabu kizuri ni chake peke yake, rangi nzuri ni zake peke yake. La hasha. Anapaswa kujua anavyotamani kuwa na kitu kizuri, na mwingine pia anatakiwa kuwa na fursa hiyo, na anapaswa kufurahia pia mbaraka wa namna hiyo. Lazima nyumbani pawe shule ya maandalizi, mahali ambapo watoto na vijana waweza kufunzwa kufaa kufanya kazi kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni maandalizi ya kujiunga na shule ya juu katika ufalme wa Mungu. Lazima nyumbani pawe mahali pa maandalizi. Lakini tukiangalia mfumo wa leo uko vipi, tukianza kujadili, na utatuambia hapo katika comment kwamba wewe unafikiri ni nini kinaweza kufanyika, kwa sababu watoto wakiwa wadogo tu wamekwisha kupelekwa mashuleni, wameanza kwenda daycare, wakitoka wanaingia baby class, wataendelea na elimu zingine. Lakini kama wazazi, watoto wanatoka saa 12 wanarudi labda saa 12 au saa 10 jioni, wakati ambapo mzazi, mama au baba au wote kwa pamoja hawajarejea nyumbani. Mtoto huyu tunayeaswa kwamba anapaswa kupata elimu ya maandalizi ya kumwandaa kwa ajili ya wokovu, anayapata wakati gani? Ewe mzazi, jiulize, malezi yako unayafanya wakati gani? Mtoto wako umekwisha kumpa elimu ile inayopaswa kufanyika nyumbani ya maandalizi kabla hujamtoa kwenda nje duniani? Tutajifunza hata hapo mbele baadaye kwamba ni kwa umri gani ambapo mtoto anafaa kutoka kwenda nje baada ya kuwa ameshapata elimu yote anayopaswa kuipata akiwa nyumbani. Si jambo la baadaye. Hebu elimu ya nyumbani isichukuliwe kama jambo la baadaye. Linachukua nafasi ya kwanza katika elimu yote ya kweli. Akina baba na akina mama wameaminiwa kufinyanga akili za watoto wao. Mithali hii inastaajabisha kiasi gani? Kadiri tawi lilivyoinama ndivyo mti unavyoelekea. Huu ni mfano mzuri wa kutumia kufundishia watoto wetu. Je, wazazi mtakumbuka kuwa elimu ya watoto wenu kuanzia miaka ya awali imewekwa mikononi mwenu kama dhamana takatifu? Hii miti michanga inapaswa kufunzwa kwa upole ili iweze kupandikizwa katika bustani ya Bwana. Elimu ya nyumbani haipaswi kupuuzwa kwa vyovyote vile. Wale wanaoipuuza hupuuza wajibu wa kidini. Kwa hiyo kwa mama na kwa baba ambaye unajiuliza, je, mimi hutenda mapenzi ya Mungu katika familia yangu? Jiulize na hili pia. Unamfundisha mtoto wako elimu ya kweli? Tunaambiwa kama kadiri tawi utakavyolikunja ndipo mti utakapoelekea. Kwa hiyo ukielekeza upande huu utaelekea upande huu, ukielekeza upande huu itaelekea upande huu. Na hii tunaona kabisa ni jambo ambalo sio la siku moja, ni jambo la muda mrefu. Na ndivyo hivyo kwa watoto. Unapaswa kuelekeza na kwa upole, lakini uelekeo utajengwa kadiri ambavyo wewe unakuwa kama mzazi unarudia rudia yale ambayo mtoto anapaswa kuyaishi katika familia yake na katika maisha ambayo Mungu amemwamini na kumpa. Ndugu mtazamaji, kwa leo tunafikia mwisho wa kipindi chetu, na kama tulivyojifunza, tunajifunza umuhimu wa mtoto kupata elimu ya nyumbani. Nikukaribishe sana katika mfululizo wa masomo haya. Karibu tena katika sehemu ya pili ya somo la kwanza ambalo litatujia hivi karibuni. Tunaweza kuomba na kisha tutaagana. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya wito ambao umetupatia.
Tunakuomba utujalie tuweze kuviishi vyote hivi sawa na mapenzi yako. Kuwa pamoja na ndugu mtazamaji na msikilizaji popote walipo, na kazi wanazozifanya ukazibariki na kuziwekea baraka zako. Linda watoto wao Bwana popote walipo, uwafunike na lolote ambalo wanalifanya, ukawalinde dhidi ya muovu, ukawalinde dhidi ya majaribu na dhambi zinazowasonga upesi. Wasaidie Baba waweze kusimama hata siku ya hukumu. Kwa pamoja nasi hata tutakapoonana tena, tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Karibu sana na ninakukaribisha ukaweze kusubscribe katika chaneli yetu ya Truth Light Media na uweze kushare na watu wengine vipindi hivi, wazazi wengi na waweze kubarikiwa, na hata wale wanaojiandaa kuwa wazazi au wanaoandaa kuingia katika taasisi ya ndoa, Bwana akazidi kuwabariki na kuandaa kwa mafunzo mbalimbali na mazuri kama haya. Bye bye, tutaonana wakati mwingine.